Simba ubaya, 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 wana Simba, wana Simba, asanteni sana ndugu zangu wana Simba wa Ikonya, wana Simba wa Mbozi, wana Simba wa Songwe. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Kaifa hali? Awali ya yote nianze kwa kuwashukuru wazee wangu wa kimila ambao tuko nao hapa hii leo kwenye shughuli yetu ya Ikonya. Na mimi niwaombe tu kabla sijaondoka hapa Ikonya wanifanyie tambiko kuhakikisha kwamba ninazidi kuwa imara, ninazidi kuwa bora na ninaendelea kuwatumikia wanasimba nikiwa na nguvu kubwa kweli kweli. Lakini kabla sijaondoka vile vile hapa, ninawaomba wazee wangu wa kimila waifanyie tambiko timu yetu ya Simba Sports Club mwaka huu. Uwe ni mwaka wetu, twende tukachukue mataji. Hilo ni ombi langu na naamini wazee wetu wa kimila hapa wamelipokea na watalifanyia kazi. Si ni hivyo eh? Wamekubali, wamekubali. Ndugu zangu wana Ikonya, nina furaha sana kubwa hii leo kuwa hapa katika kijiji cha Ikonya, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, kwa ajili ya kuzindua tawi la Simba Ikonya kwa ajili ya kukutana na wanasimba wenzangu wa kijiji hiki. Sisi sera yetu ni kwamba hatubagui, hatuchagui, ili mradi ni tawi la Simba basi tunawajibika kufika katika tawi hilo bila kuangalia lipo mjini, lipo karibu ama liko mbali. Madhali ni tawi la wanasimba, basi tunawajibika kufika huku kukutana na kuzungumza na wanasimba wenzetu, kwa sababu Simba ni timu ya watu na watu ndio nyie, watu wa Ikonya. Niwapongeze kwa dhati kabisa viongozi wa tawi hili kwa kuwa na maono ya kuanzisha tawi, kutafuta ofisi na kujenga kizimba, na hatimaye hii leo wamefanikiwa kuzindua tawi lao. Ninachoamini mimi ni kwamba haukuwa mchakato mwepesi na wala hawakuanza leo. Katikati hapo watakuwa wamepitia shida nyingi, wamepitia mambo mengi, lakini hatimaye wamefanikiwa kuzindua tawi lao. Tuwapigie makofi mengi sana viongozi wa tawi la Ikonya. Lakini wapongeze vile vile viongozi wa Simba wilaya ya Mbozi na viongozi wa Simba wa mkoa wa Songwe kwa ujumla kwa kuwa na umoja na mshikamano na kuwa na nguvu kubwa ya ushawishi kuweza kufungua matawi mengi na kusimamisha matawi mengi, na hatimaye hii leo tunakuja kufungua tawi la Ikonya hapa. Viongozi wa Simba mkoa wa Songwe wanastahili sifa na wanastahili pongezi nyingi kweli kweli, tuwapigie ni makofi. Lakini niwapongeze vile vile benki ya NMB kwa kutufikia sisi watu wa Ikonya na kutufungulia account na kutupa kadi zetu za Simba Sports Club. Na niwapongeze wanachama wote wa tawi la Ikonya ambao walifikia maamuzi ya kwenda kufungua account katika benki ya NMB na kuchukua kadi zao, na sasa wanatambulika rasmi kuwa ni wanachama, ni mashabiki wa Simba Sports Club. Ndugu zangu wana Ikonya na wana Simba kwa ujumla, nimefungua matawi mengi sana tangu nimeanza kuwa msemaji wa klabu hii, lakini sijawahi Kwenda kufungua tawi ama sijawahi kwenda sehemu nikakutana na umati mkubwa wa namna hii. Asanteni sana watu wa Ikonya. Ushauri wangu kwa tawi hili la Ikonya, mmefanikiwa, mmefungua, mpo zaidi ya watu 70 kwenye tawi lenu, na naamini baada ya hii leo watu wataendelea kuongezeka. Na mimi nitoe rai, endeleeni kupokea wanachama wengine kwa sababu hakuna ukomo, wote hao wawe familia ya Simba Sports Club. Lakini penye wengi pana mengi, baadaye panaweza yakaanza kutokea marumbano ya hapa na pale, masigano ya hapa na pale, na hatimaye tawi likadhoofika ama likafa kabisa. Mimi niwaombe msikilizane, muishi kwenye misingi ya kuheshimiana, muishi kwenye misingi ya kupendana, muishi kwenye tamaduni na taratibu ambazo mmejiwekea, na muishi kwenye kanuni ambazo mmejiwekea ili kuepuka migogoro ndani ya tawi lenu. Jambo kubwa ambalo mara nyingi huwa linadhoofisha matawi mengi ya Simba ama inadhoofisha vikundi vingi vya watu wa pamoja huwa ni mambo ya kifedha. Sasa ili kuepuka hayo, jitahidini viongozi wa Ikonya kuwa wawazi kwenye mambo ya kifedha. Michango itakayotolewa na wanachama wa tawi la Ikonya ifahamike ni kiasi gani, imetumika kiasi gani na imebaki kiasi gani. Mambo ya kuficha ficha ndiyo inapelekea maswali, inapelekea minong'ono na hatimaye wengine wanaamua kukaa pembeni na tawi linafia hapo. Shughuli yote ambayo tumeifanya leo tarehe 23 ya kuja kulizindua tawi hili inakuwa hamna kitu tena, halina maana. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba tawi hili linadumu miaka na mikaka, na tawi hili linakuwa ni tawi bora, tawi la mfano. Lakini jirani hapa kuna matawi mengi tumeona Halungu. Tuishi kwenye mtindo wa kushirikiana matawi yote ya Simba wilaya Mbozi, matawi ya Simba mkoa wa Songwe, yote kwa pamoja tuwe kitu kimoja, tufanye shughuli zetu kwa pamoja, kwenye sherehe tuwe pamoja, kwenye kuzikana tuwe pamoja. Huo ndio msingi wa Simba nguvu moja. Ndugu zanguni wana Ikonya, tunakwenda kuanza msimu mpya wa 2025 2026. Huu ni msimu wetu sisi Simba Sports Club. Ni msimu ambao tumejiandaa, tumejidhatiti na tumejipanga kwenda kufanya vizuri msimu huu, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu msimu huu tutafanya vizuri. Kwa miaka minne, wanasimba wenzangu wa Ikonya na wanasimba wa kwa ujumla, tumekuwa tukiishi kinyonge sana kwa kushindwa kufanya vizuri, hasa katika ligi ya ndani. Katika miaka minne tumepoteza mataji yote ya ndani. Hii sio ari nzuri hata kidogo kwa Simba Sports Club, na ndio maana mwaka huu tumefanya usajili bora, tumechukua wachezaji wazuri wenye viwango na uzoefu wa hali ya juu, tumewaleta Simba Sports Club waje watufanyie kazi. Tumechukua wachezaji kutoka Afrika Kusini, club namba 1 kwa ubora Afrika Kusini, tumewaleta Simba Sports Club. Tunatambua uzoefu wao, tunatambua ubora wao, watakuja kutufanyia kazi iliyotukuka ndani ya Simba Sports Club. Mwaka huu wanaikonya na wahakikishia kwamba unyonge basi. Huu ni mwaka wa Simba Sports Club kurejesha heshima yake. Unyonge sasa, unyonge sasa basi. Tumesajili wachezaji wa kiwango cha hali ya juu mno, tumewaleta pale Simba Sports Club kwa ajili ya kutufanyia kazi ambayo wana Simba tunaitaka. Lakini kama haitoshi, wale wachezaji wote wazuri ambao tulidhamiria kubaki nao ndani ya klabu yetu wamebaki ndani ya klabu yetu, tumewaongezea mkataba na wako tayari kuitumikia Simba Sports kwa msimu unaokuja. Hapa namzungumzia Shomari Kapombe kabaki, namzungumzia Elie Mpanzu kabaki, wote hawa Kwa ajili ya kuja kututumikia msimu unaoanza hivi karibuni. Kwa ndugu zanguni Wanaikonya, msimu huu ni msimu wa Simba kurejesha heshima yake, ni msimu wa Simba kurejesha mataji yake, ni msimu wa wanasimba kufurahi. Ndugu zangu Wanaikonya, maendeleo ya timu yetu ni mazuri sana pale nchini Misri. Tangu tumeweka kambi yetu mwanzoni mwa mwishoni mwa mwezi wa 7, tumekuwa na kambi bora sana, tumekuwa na kambi nzuri sana, tumekuwa na maendeleo mazuri kwa ujumla wake. Na jambo ambalo linatupa faraja na moyo wa kwenda kufanya vizuri msimu huu ni kitendo cha kupambana na kumbakisha Mwalimu Fadlu Davids kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Ukitazama timu zote za ligi kuu ya NBC zinakwenda kuanza ligi na makocha wapya. Wengine walikimbia, wengine walifukuzwa, kila mmoja anajua sababu ya kocha wake kuondoka. Ni Simba Sports pekee ndiye ambao tulifanikiwa kumbakisha Mwalimu Fadlu na yuko tayari kuitumikia Simba kwa msimu unaokuja, na amekubali kubaki pamoja na ofa nono ambazo alizipata kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika na Ulaya, lakini akachagua kubaki Simba Sports ili twende tukamalizie kazi ambayo tumeianza msimu uliopita. Kwa ndugu zanguni wana Simba, Fadlu tunaye na wataalamu wake wote tunaye. Maana yake ni kwamba tuna kiungo muhimu kuelekea msimu unaofuata. Wakati wengine watakuwa wanajitafuta na kocha wao mpya ama makocha wao wapya, sisi tayari kocha tunaye, anaufahamu ligi ya Tanzania, anaifahamu Tanzania. Maana yake ni kwamba sisi tunakwenda kuanzia katikati, wakati wenzetu wanaanzia mwanzo wa safari. Kwa ndugu zangu Wanaikonya, mwaka huu mtafurahi sana, na niwahakikishie tu kwa huu wingi ambao nimeuona mmekuja hapa kwenye uzinduzi wa tawi, Mwenyezi Mungu akitujalia tukachukua ubingwa msimu huu, kombe litakuja hapa Ikonya kufanya sherehe. Huu wingi mliopo hapa haupaswi kupuuzwa hata kidogo, na haupaswi kuachwa hivi hivi. Lazima tuwaletee taji hapa, tuje tufurahie pamoja na watu wa Ikonya na watu wa Mbozi kwa ujumla. Kwa hilo jiandaeni na mtanidai kombe muda ukifika. Mwenyekiti, namba zangu nazo utaendelea kunikumbusha na kunisumbua, tuje tufanye sherehe ya kutosha hapa kufurahia ubingwa ambao tutakuwa tumeuchukua mwaka huu, kwa ubingwa Afrika msimu huu. Vita ilikuwa ni kubwa sana, wenye roho mbaya walikuwa ni wengi kweli kweli. Kuna watu walipambana kweli kweli kutuvuta mashati wa ndani na nje, hatimaye tukafanikiwa kukosa ubingwa wa Afrika. Lakini tunasema haijaisha mpaka ishe. Mwaka huu tunaanza tena, na mwaka huu tupo kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Tunaanza tarehe 19 dhidi ya timu kutoka Botswana, na breki yetu ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu itakuwa ni nusu fainali. Timu ya kufanya hivyo tunayo, kikosi cha kutupeleka nusu fainali tunacho. Kwa hilo Wanaikonya, ninawahakikishia na wala msiwe na wasiwasi. Uzoefu tulioupata kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu uliopita na ubora tuliokuwa nao na wachezaji tuliosajili msimu huu, ndugu zanguni Wanaikonya, mwaka huu tutafurahi vibaya vibaya. Kwa hiyo breki yetu ya kwanza itakuwa ni nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Timu yetu ina Kamara, tunashindwaje kwenda nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika? Timu yetu ina Shomari Kapombe, tunaikosaje nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika? Tuna Nabi Kamara upande wa kushoto, tuna The Rock katikati, anasimama na Karaboue Chamou ama anamaliza na Abdulrazak Hamza.
Kagoma Yusuf yuko pale pale anasimama na Kunta Kinte Alassane Kante. Tunashindwaje kwenda fainali? Tunashindwaje kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika? Huku Kibu, huku Mpanzu, hapa Jonathan Sowah. Ndugu zangu wanaikonya, nusu fainali tunayo, kikubwa dua. Ndugu zangu, timu tunayo.
Ni hatari.
Ni mtaji na Maema eh?
Waambie striker mrefu kuliko goli.
Na Maema tumemtambulisha juzi. Ameshaanza na mazoezi, yuko Misri hivi sasa na maisha yanaendelea. Ukitazama umri wa Maema, ukitazama ubora aliyokuwa nao, ukitazama uzoefu aliyokuwa nao, akicheza na Mamelodi kwa zaidi ya misimu mitano, huyu bwana atakuja kutusaidia pakubwa sana, hasa kwenye mstari wa mbele. Maema anacheza namba 8, anacheza namba 10, anacheza namba 11, anacheza namba 7. Anakwenda kusaidiana na Mohamed Bajaber kutoka Kenya hapo. Ni hatari sana msimu huu ndugu zanguni. Nikianza kuwahadithia sifa ya mchezaji mmoja baada ya mwingine wa Simba msimu huu, hatutamaliza hapa. Lakini niwaambie kwa ufupi tu ya kwamba mwaka huu timu tunayo, mwaka huu timu ya kutupa ubingwa tunayo, mwaka huu timu ya kutupa mafanikio tunayo, mwaka huu timu ya kutufuta machozi tunayo, mwaka huu timu ya kutufanya tuvimbe, tutambe na turinge tunayo. Ndugu zangu wanaikonya, mwaka huu tutavimba sana. Mzamiru yupo na ndio baba mwenye nyumba pale Mzamiru.
Yupo.
Unapokwenda kuanza msimu lazima uwe na wachezaji wa aina kama hiyo ambao wanatambua utamaduni, wanatambua sifa, wanatambua taratibu za klabu kwa ajili ya kuilinda hiyo klabu. Na ndio maana unaona hapa Ikonya tuna wazee wa nani?
Kiungo punda huyo.
Tuna wazee wa mila.
Wa mila.
Sasa ndio Mzamiru Yassin ndani ya Simba Sports Club ni mzee wa mila. Kazi yake ni kulinda utamaduni wa Simba na kuwarithisha wengine wapya ambao wamekuja, kuhakikisha kwamba misingi ya Simba Sports Club haivunjwi, misingi ya Simba Sports Club inaheshimiwa na kufatwa. Hiyo ndiyo kazi ya Mzamiru Yassin ndani ya Simba Sports Club.
Selemba.
Lakini niwaambie ndugu zangu wanaikonya kwamba usajili bado hatujamaliza. Bado wachezaji hao watatu hatujamaliza kuwatangaza. Tulikuwa tunasubiri wamalize pilika pilika za michuano hii ya CHAN twende tukawatangaze. Kwa hiyo kuanzia wiki inayokuja Jumatatu tutakwenda kumalizia wachezaji hao wengine watatu, alafu baada hapo tuwe tumekamilisha na tumemaliza usajili ndani ya Simba Sports Club. Lakini niwaambie tu kitu kimoja wanaikonya, katika timu yetu msimu huu tunao wachezaji wawili ambao wameshiriki Club World Cup ya FIFA iliyofanyika Marekani. Mmoja mnamjua, tumemtambulisha, mwingine bado hamjui. Endeleeni kuvuta subira, endeleeni kunywa mtori, nyama mtazikuta chini.
Sawa sawa. Suleiman Mwalimu.
Mnamjua nani?
Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu.
Mmekosea, mmekosea, mmekosea. Sio yeye, sio yeye. Nani? Mfalme Sulemani? Hapana, sio yeye. Kwanza ni beki. Ndugu zangu wanaikonya, kwenye kumalizia mazungumzo yangu nanyi hii leo, niseme tu kwamba ukiachia mbali safari ya kuja kufungua tawi, lakini pia nimekuja hapa kuwakaribisha wanaikonya kwenye tamasha letu la Simba Day ambalo litafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025. Wangapi hapa kutoka Ikonya wameshawahi kwenda Simba Day?
Hamna.
Hamna.
1, 2, 3, 4, okay, sawa. Ni wachache ambao mmehudhuria tamasha la Simba Day, na mimi niwaambie tu, mnakosa vitu vizuri kweli kweli kwenye Simba Day. Inawezekana umeshawahi kuenjoy katika maisha yako, inawezekana umeshawahi kufurahia katika maisha yako, lakini kama haujawahi kwenda kwenye Simba Day, ndugu yangu mwana Ikonya, furaha yako haijakamilika. Nichukue nafasi hii kuwaalika kwenye tamasha letu la Simba Day ambalo litafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 9. Kama umeshawahi kufika kwenye Simba Day na safari hii jitahidi ufike. Kama haujawahi kufika kwenye Simba Day, jitahidi mwaka huu na wewe uje utoe, uje ufurahie na wanasimba wenzio kwenye tamasha hili la Simba Day. Hii ndiyo siku kubwa zaidi kwa wanasimba. Hii ndiyo siku bora zaidi kwa wanasimba. Hii ndiyo siku yenye thamani na hii ndiyo siku bora zaidi kwa wanasimba. Kwa hiyo mwanasimba haupaswi kukosa siku hii. Sio Simba Day, sio sikukuu ya watu wa Dar es Salaam pekee au watu wa mikoa ya jirani na Dar es Salaam pekee. Simba Day ni sikukuu ya wanasimba wote, na nichukue nafasi hii kuwaalika wanaikonya katika sikukuu yetu ya Simba Day. Tukutane tarehe 10 hapa kwenye tawi lenu. Mnaweza mkafanya mchakato, mkajikusanya kwa pamoja, mkaja kwa umoja wenu tawi la Ikonya, mkaja mpaka kwenye Simba Day. Kama hakuna huo utaratibu, jaribu kuulizia matawi ya Tunduma, liko tawi la Chapwa, liko tawi la wekundu wa Boda. Wote hao wana utaratibu wa kuja kwenye Simba Day. Kwa hiyo waulizie wenzenu wanafanyaje, mjikusanye kwa pamoja, mje kwenye Simba Day, tuje tufurahie kwa pamoja. Binafsi nitafurahi sana kama kwenye Simba Day ya mwaka huu nitaona tawi la Ikonya, nitaona wanasimba kutoka Ikonya na wenyewe wamekuja kushiriki kwenye tamasha hili la Simba Day. Mwenyekiti, na kuachia hiyo kazi ya kuwashawishi wanachama wako, ya kuwabembeleza wanachama wako na wenyewe waje kuhudhuria na kushiriki tamasha letu la Simba Day.